Mashariki. Sisi na huyu mtu ambaye yupo tuseme wapi?
Asante sana, nashukuru sana, ila pia naomba nijitambulishe Ili watu wa Ikungi Mashariki, watu wa Singida kwa ujumla na taifa waweze kunifahamu kwa uzuri.
Karibu sana. Jamhuri ya Muungano.
Mimi majina yangu ni Thomas Mgonto Kitima. Pia ni chifu wa jamii ndogo ya Wahijiu kama imewahi kusikia. Lakini pia kwenye mambo ya chama ni mjumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya mkoa huu wa Singida, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kupitia wilaya yetu ya Ikungi.
Hongera sana.
Lakini pia awali ya yote niliwahi kuwa mtumishi katika sekta nyeti, Wizara ya Fedha, Mamlaka ya Mapato Tanzania, hasa upande wa bandarini na pamoja na upande wa airport, kwa maana malango ya nchi, malango ambapo nchi inafunguka ndipo nilipokuwapo nikihudumu. Lakini Nashukuru sana, ila kuna swali la kwanza uliuliza habari ya miundombinu, ukasema kwamba bwana, ili uende kwa ndugu yetu Apson pale lazima pia uangalie namna gani ya kufika.
Hivi samani hapo chifu. Ndio.
Uzuri ni kwamba ilani yetu hii ambayo niko nayo hapa na unaiona hii imeweza kuzungumza kugusia masuala ya miundombinu ya barabara, lakini pia na nyinyi ni mashahidi kama mlikuwepo alipokuja mgombea wetu wa urais mama yetu Samia Suluhu Hassan pale Ikungi, niliweza kumuomba barabara ya kutoka Ikungi pale senta kuelekea Matare kwenda Mang'onyi mpaka huko London na kufika mkoa wa Dodoma. Hiyo barabara niliomba iwekwe kwenye kiwango cha lami, na uzuri mama yule ambaye ni rais wetu alikubali na alijibia pale pale kwamba kwa utekelezaji wa ilani hii ambao mimi na wenzangu tunaenda kukabidhiwa rasmi kwa maana ya mkataba wa miaka 5, ilani inaenda kutekelezwa kwa maana hiyo barabara inaenda kuwekwa lami. Kwa hiyo sasa kule kuna mto mzuri, mto mkubwa kutoka bwawa la Mweyanji kutokea Kimbwi, ambao kuna watu wanajishughulisha na kilimo cha umwagiliaji. Kuna skimu ya umwagiliaji kule. Kwa kuwa na nyinyi mmesema mna mambo ya hayo ya kilimo, basi sasa ni wasaa mzuri kwa sababu barabara itakuwa inapitika na nyinyi mtaweza kwenda vizuri kule kwenda kuwekeza kwenye hiyo skimu ya umwagiliaji ili watu wetu wa Mang'onyi waweze kunufaika. Lakini pia kuna Shanta pale mining ambao pia ule mgodi unaajiri watu wengi. Kwa hiyo kilimo kile ambacho kitaenda kufanyika pale kitaenda kuwa na soko ambao tayari liko pale pale la kwanza, lakini soko lingine ambao unafahamu huku mjini na tutaenda kuuza sehemu mbalimbali za Tanzania hii. Kwa hiyo barabara itakuwa inapitika vizuri na mazao yetu yale ya kilimo, mboga mboga, yatafika masoko yote kwa haraka pasipo kupata changamoto yoyote. Tunajua yale mazao ni perishable, ni mazao ambayo yanakaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo yatafika sokoni kwa wepesi kwa sababu lami inakwenda kujengwa. Lakini sio hivyo tu. Mheshimiwa Rais mwaka huu miezi ya kwanza kwanza wa pili alikuwa Tanga. Akazungumza kwamba anakwenda kufungua bandari ya Tanga. Katika kufungua bandari ya Tanga akasema anakwenda kuhakikisha kwamba anajenga barabara ya lami kutoka Handeni mpaka Singida. Sasa kwa haraka haraka hiyo barabara unaweza usielewe ni ipi. Ni hiyo barabara ambayo inatoka njia panda pale hapa Singida, njia panda ya kuelekea Makiungu, inapita nyumbani kwetu, si huyu. Inapita pale Makiungu kwenyewe. Kabla hajafika Makiungu Nyahompi, Mungaa, inapitia Soweto pale. Inakwenda Misura na mwisho siku kwa Mtoro mpaka inafika wapi? Handeni.
Handeni.
Ila Mheshimiwa Rais alitaja kuanzia Handeni kuja wapi? Singida. Lakini pia kwenye kitabu chetu cha ilani naye imetajwa pia kwamba ni miongoni mwa barabara ambazo zinaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kwa mujibu wa barabara hizi kubwa za kufungua mkoa wa Singida zinakwenda kujengwa. Nyingine kwenye wilaya zingine na majimbo mengine nazo zimetajwa vizuri sana, ambao muunganiko wake unaenda kuhakikisha kwamba channel ya barabara inakuwa nzuri. Kwa hiyo ukitaka kuja unaterereka tu kufika eneo husika ambalo unahitaji kufanya uwekezaji. Kwa hiyo pamoja na hizo barabara ambazo zimesemwa, pia tumeahidiwa kwenye ilani mzunguko wa barabara katika ule mji wa Ikungi wenye urefu wa kilomita 5. Kwa hiyo bado unaona namna gani Ikungi inaenda kujengwa kiwango cha lami, japokuwa sio nyingi sana, ila mwanzo ni mzuri. Kwa mfano Barabara zikijengwa katikati ya ule mji, basi Ikungi unakuwa unateleza tu vizuri.
Mm. Mhm. Mm.
Kuwa kiongozi au kuwa mwakilishi wa wananchi, anatamani wananchi waweze kunufaika kiuchumi.
Mm.
Na uzuri mimi ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, mtaalamu wa masuala ya biashara, ni mtaalamu wa masuala ya uwekezaji na pia mtaalamu wa masuala ya kifedha.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hizo fani zote nimeweza kupitia.
Full package. Safi.
Na ndio maana mtoto wa mama yangu, kaka zangu, dada zangu, hali yao ya kiuchumi bado ni duni.
Mm.
Ndio maana nikasema nije ili kwa pamoja tuweze kuinuka. Kuna msemo unasema ni tutainama pamoja na tutainuka pamoja.
Pamoja.
Sasa nimekuja tuinuke pamoja. Na kauli mbiu yangu huwa inasema nitakapoinuliwa nitainua wengi, au tutakapoinuliwa tutainua wengi.
Mm.
Wengi.
Mm.
Na sasa nimekuja wananchi wa Ikungi, jimbo la Ikungi Mashariki tarehe 29 watakaponinua, hakika tutaenda kuinua walio wengi. Sasa vipaumbele vipo vingi, vipo vingi.
Mm.
Cha kwanza kabisa ni kuinua uchumi wa jimbo la Ikungi Mashariki. Tutainuaje uchumi huo wa jimbo la Ikungi Mashariki? Unajua kuna sekta kubwa ambao idadi ya wananchi walio wengi ndio wanaoitegemea, sekta ya ukulima na ufugaji. Zaidi ya wananchi 70% wanategemea kilimo. Sasa kama asilimia zaidi ya 70 wanategemea kilimo, hapo hapo ndo pa kuanzia kwenda kuhakikisha kwamba wanalima kilimo chenye tija. Na mimi mwenyewe nakuwa na madarasa, nakuwa na mashamba darasa kwa kila kata, ili wananchi wakajifunze hicho kilimo.
Mm. Mhm.
Tutaleta wataalamu, lakini pia tuna maafisa kilimo ambao wapo, tutawapeleka kila kata ili wakafundishe watu wetu namna gani ya kulima eneo dogo na kupata mazao mengi. Kwa mfano, mtu anaweza kulima eka 10 akapata gunia 4.
Mm.
Kumbe angeweza kulima hata eka 1 akatumia zana bora za kilimo, akatumia pembejeo nzuri, lakini akatumia pia mbolea ya kisasa na pia akatumia zana nzuri za kisasa ambazo zipo sasa hivi.
Inawezekana kabisa. Mm. Mm. Mm.
Hekari moja tu akapata zaidi ya gunia 50. Sasa hayo yanawezekana.
Inawezekana.
Yanawezekanaje? Lazima mtu wetu huyu tukamwinue kwa kuwapeleka maafisa kilimo waende kuelimisha, lakini mimi mwenyewe nitakuwa mfano kwa mashamba darasa ili watu waje wajifunze pale. Lakini sio hivyo tu, pia kwenye ufugaji nahakikisha kwamba nitapata maeneo kuweka ranchi za kuku. Tunafuga kuku. Unajua kusikia mambo ya ranchi ya kuku.
Mm.
Sasa nataka kuwafanya watu wetu wawe wataalamu wa ufugaji wa kuku, maana unajua kuku wa Singida wanapendwa duniani na wanasemekana wana nyama tamu sana.
Mm.
Sasa hiyo identity hatutakiwi kuipoteza. Kuku lazima watoke Singida, na Singida hii itoe kuku wa kutosha. Sasa nani atamtoa huyo kuku? Ni mwananchi wetu atakapowezeshwa, atakapoelimishwa na atakapotengenezewa miundombinu mizuri ya kuona ni namna gani ya kuweza kumfuga huyu kuku wa kienyeji na akawa na tija. Kuku badala ya kufuga kuku mwaka mzima unakuwa na kuku 10 au 20, kwa utaalamu unaweza kufuga kuku pengine kila mwezi mtu anatoa kuku zaidi ya 30 kila mwezi, kila mwezi. Hicho ni kinakuwa ni kipato endelevu na mtu anaweza kuendeleza maisha ya familia yake na pia atasomesha watoto wake, na mwisho wa siku atakuwa ameinua uchumi wa kaya moja moja na familia kwa ujumla na mkoa mzima wa Singida. Kwa hiyo hiyo namba moja kwa masuala ya kilimo na ufugaji. Jambo la pili kwenye vipaumbele vyangu, unajua vijana bwana, masuala ya soka.
Mm.
Vijana masuala ya soka.
Mm.
Unajua mimi huwa natamani sana nimuone kijana ambaye anatoka jimboni kwangu anachezea timu ya Simba.
Mm. Mm. Mm.
Timu ambayo iko ligi kuu, hata Singida Black Star, hata angalau tumuone kwenye uwanja wa Liti au ule uwanja wa Airtel.
Mm.
Tumuone
Na kwenye hili bwana Chifu sina shida na wewe, maana tayari umeshakuwa unalitekeleza kabla hata kuomba ridhaa ya Wanikungi.
kwenye runinga. Naam.
Umekuwa na mashindano yako, kwa hiyo hongera sana.
Nashukuru sana.
Mm.
Na uzuri hata mwenyekiti wa Sirefa, chama cha mpira au chama cha soka mkoa wa Singida, amewahi kunipa tuzo ya kwamba ni mdau mzuri wa michezo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo natamani sana na yeye nije nikae nishirikiane naye, lakini pia na vyombo vya habari itusaidie angalau kwa hata mwakani tupate vijana kadhaa Wakafanyiwa majaribio kwenye hizi timu kubwa.
Sahihi kabisa. Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna vijana wengi wenye vipaji lakini havionekani kwa sababu wanapoishi hawajatokezeshwa, yani hawajawekwa uwanjani, yani hawajawekwa sokoni ili waweze kuonekana. Sasa nikishirikiana na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida, nitahakikisha kwamba ligi zikiwa zikinaendelea wawachambue wale vijana wenye vipaji na hao vijana wakafanyiwa majaribio, vipaji vyao huenda vikaonekana. Lakini siku moja tukimwona kijana anatoka Ikungi Mashariki anachezea timu ya Real Madrid au Manchester United, nadhani itakuwa ni faraja kwa jimbo la Ikungi Mashariki, lakini pia mkoa mzima na taifa zima kwa ujumla. Lakini pia mimi ni mtaalamu wa masuala ya ushirika. Nimewahi kuwa mwenyekiti na kukopa cha Mamlaka ya Mapato Tanzania, makamu mwenyekiti Tanzania bara na visiwani. Kuona uzoefu mkubwa wa masuala ya ushirika, masuala ya AMCOS, masuala ya SACCOS, masuala ya vikoba, masuala ya fedha kiujumla. Ninao uzoefu mkubwa na nimekuwa miongoni mwa wajumbe wa maandalizi ya kitaifa ya siku ya ushirika duniani kwa miaka almost 3 yalikuwa yakifanyika pale Tabora. Nimewahi kushiriki sana. Sasa kipi ambacho nawaza kwenye ushirika? Nawaza kuibua ushirika katika mkoa wetu wa Singida. Watu wetu wakajiunge na masuala ya ushirika kwa maana ya AMCOS, wakajiunga na ushirika kwa maana ya SACCOS, kwa maana ya vikoba, ili kwa pamoja wakapate fedha ili wakaanzishe miradi mbalimbali ya maendeleo. Na mimi nilivyosema ni mtaalamu wa uwekezaji.